Kwa halmashauri inayoshughulikia utendakazi wa polisi IPOA sasa inataka kuachiwa uchunguzi wa shughuli za kitengo maalum cha SSU kilichovunjiliwa mbali katika idara ya DCI. Kwenye kikao na wanahabari, IPOA inasema kuwa licha ya kuunga mkono kuvunjiliwa mbali kwa kitengo hicho, bado ina wasiwasi na uchunguzi unaofanywa IPOA, huku ikisema inachunguza zaidi ya mauaji 100 ya kiholela humu nchini.
Baada ya miezi ya uchunguzi kuhusiana na kupatikana kwa maiti kwenye mito Yala na Tana,
Give this issue coverage.
halmashauri ya IPOA sasa imetoa maelezo kuhusiana na miili iliyopatikana imetupwa kwenye mito kwa kile wengi wanaamini kuwa yalikuwa mauaji na kupotea kiholela yaliyotekelezwa na maafisa wa usalama.
We started off this investigation when we got wind information that the police may have been involved, and particularly the SSU.
Kwa mujibu wa IPOA, halmashauri hiyo inachunguza visa 112 za watu kupotea, kutupwa kwa miili 25 kwenye mto Yala mwaka huu na miili 13 ikiwemo ya maafisa wa polisi kutupwa mto Tana mwezi jana. Pia wanachunguza kutekwa nyara na kuuawa kwa raia wawili wa kigeni wenye asili ya Kihindu na dereva wao Mkenya miongoni mwa kesi nyingine. Uchunguzi kuhusiana na mto Yala na Tana sasa ukionyesha namna baadhi ya waathiriwa wa mauaji hayo ya kiholela walivyokumbana na mauti. Kati ya miili ya watu 25 iliyoopolewa mto Yala mwezi Januari mwaka huu, 12 walikuwa na majeraha ya kichwa, wawili walikuwa wameaga kutokana na majeraha ya tumbo na kifua, mmoja akiaga kwa kuzama mtoni, watatu wakiwa wamenyongwa, huku mmoja akiaga kutokana na majeraha ya kichwa na kifua. Hata hivyo, chanzo cha vifo vya watano waliopatikana haikubainika mara moja.
Preliminary investigations point out that the nature of injuries sustained or cause of death point to same or similar perpetrators. DNA profiling is also ongoing.
Halmashauri hii pia inasema kuwa uchunguzi unaoendelea unaonyesha kuwa watu wengi waliopotea na ambao miili yao iliyopolewa mto Yala hawakuwa wenyeji.
We can deduce that 8 out of 13 persons reported missing between July and 2021 to date were last seen within Nairobi City, and 2 of them were positively identified by their families at Yala County Mortuary.
IPOA pia ikikosoa baadhi ya vitengo maalum kwenye idara ya polisi kwa kile inasema ni kujipa shughuli zisizo zao, ikionya kuwa maafisa husika watabeba msalama.
Always sought to know who the members of those units are, who they report to, and how they are formed. So those are questions we have been grappling with. And when the disbandment happened, we were not shocked. But the manner in which it was done, we felt it was a little bit out of procedure.
Na huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na kitengo cha SSU kwenye DCI kilichovunjiliwa mbali, IPOA inasema inapaswa kuchukua usukani, ikiwakosoa polisi kwa kutaka kujichunguza wenyewe. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.